Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema uchaguzi wa mwaka 2020 ulitawaliwa na uvunjaji wa sheria na ukiukwaji wa misingi ya haki za binadamu baada ya watu 21 kupoteza maisha na wengine kupata ulemavu wa kudumu. Hayo ameyasema mjumbe wa kamati kuu wa chama hicho Ismaili Jussa Ladhu wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika viwanja vya Paje mkoa wa Kusini Unguja, ambapo alichambua ripoti ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 2020. Amesema ameshangazwa na rais wa Zanzibar kuipongeza tume ya uchaguzi kwa kazi nzuri, wakati kumbukumbu zinaonyesha uchaguzi ulitawaliwa na matukio ya uvunjaji wa sheria na misingi ya haki za binadamu.
Alokabidhiwa akaisifu sana kwamba tume iliyokuwa na ufanisi mkubwa. Naam, ilikuwa na ufanisi mkubwa wa kukuibia kura ikakuweka wewe madarakani hapo ulipo. Lakini kwa Wazanzibari tume hii tunaikumbuka kuwa sababu ya kuwatoa roho Wazanzibari wasiokuwa na hatia 21, 17 Pemba, 4 Unguja. Kwa Wazanzibari tume hii tunaikumbuka sababu ya watu kuachwa na vilema katika nchi hii. Wengine wanatembea na risasi mpaka leo katika miili yao. Kwa Wazanzibari tunaikumbuka tume hii kuwa sababu ya kuengua wagombea ili chama chako kipite bila ridhaa ya umma. Kwa Wazanzibari tunaikumbuka tume hii kwa kuwafuta Wazanzibari kwa maelfu katika daftari la wapiga kura, kuwanyima haki zao za kijana nchi.
Kwa upande wake, mshauri wa mwenyekiti wa chama hicho Mansuri Yusuf Himid amesema kwamba Zanzibar imekuwa ikinyang'anywa mamlaka yake na sasa imefikia mkurugenzi wa benki ya watu Zanzibar PBZ kuteuliwa kutoka nje ya Zanzibar.
Tumekuwa tukipokonywa mamlaka yetu kidogo kidogo, sasa tunaletewa watu kutuendesha sisi. Tuamke ndugu zangu. Leo hii benki iliyoasisiwa na marehemu Mzee Karume amekabidhiwa mtu kutoka Tanga kuliendesha benki lile. Wanatuambia nini? Kwamba baada ya miaka 60 hakuna Mzanzibari mwenye sifa ya kuendesha benki yetu. Leo hii taasisi zote muhimu pamoja na vikosi watu wametolewa bara kuviendesha. Tulipindua tujitawale, leo tunaendelea kutawaliwa. Kwa maana hakuna Wazanzibari wenye sifa wanakwenda kutolewa watu bara. Inaweza kuwa kwa Wazanzibari, lakini miaka ya utumishi wao wote wameitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana CCM wakifungua macho watajua kwa nini wanashindwa kila uchaguzi, ya unafiki wao na vitendo vyao viovu, na kwamba wanashindwa kufahamu kwamba watu wa nchi hii washachoka.
Makamu mwenyekiti ngome ya wanawake Pavu Juma Abdallah amesema mikopo ya ujasiriamali kupitia pesa za Uviko 19 zilizotolewa zinatolewa kwa ubaguzi wa kisiasa, jambo ambalo ni kinyume na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984.
Tuna tatizo la mikopo katika mambo ya ujasiriamali. ACT Wazalendo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunajenga Zanzibar mpya itakayomuinua mwanamke kiuchumi, jambo ambalo katika Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake iliyokuweko madarakani suala hilo halipo. Kila siku tunaambiwa kuna mikopo kwa ajili ya kuwainua wajasiriamali, lakini kila siku zinapokwenda mbele hatuoni hiyo mikopo, na bahati mbaya zaidi mikopo hiyo imekuwa ikitolewa kwa njia za kibaguzi. Hivi kweli jamani, tutamuinua mwanamke katika mazingira kama hayo? Kwa sababu tunaamini ili mwanamke umjenge lazima umsimamie katika masuala ya kiuchumi, kumwezesha katika mambo mbalimbali ili ainuke katika kuendeleza maendeleo yake na maisha yake.
Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea na mikutano yake ya hadhara baada ya kukamilisha mikutano yake katika mikoa miwili kisiwani Pemba, huku akitumia muda mwingi kukosoa misingi ya haki za binadamu na utawala bora visiwani Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.